Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, this is a good news right now, ikiwa ni majira ya usiku, yani it is a night time nchini Tanzania. Harmonize ameachia wimbo wake mwingine mpya kabisa, Kushoto Kulia official audio, ikiwa ni dakika chache ambazo zimepita right now, unaambiwa wimbo umekuwa na mapokezi makubwa. By the way, imani yangu ni kwamba huu wimbo mpaka inafika siku ya kesho ni lazima utakuwa umeshaingia trending, basi kwenye zile top 5 huenda kabisa utakuwa umeshafika. Sasa tukiachana na masuala ya ushabiki, tuongelee tu swala la kazi ambayo imetengenezwa na Harmonize right now, Kushoto Kulia, Kushoto Kulia, kama ambavyo yeye mwenyewe ameweza kuimba kwenye baadhi ya verse na chorus ambazo zimesikika kwenye huu wimbo. E bwana, kitu kikubwa zaidi ambacho kimejitokeza ni kwamba Harmonize sijafahamu ana moyo wa aina gani huyu jamaa. Nilitegemea kwamba labda huenda heshima yake juu ya the big boss Lion Simba ingeshuka, lakini unaambiwa kwenye huu wimbo kitu kikubwa zaidi ambacho amekifanya ni kumpromote pia Diamond Platnumz kama sehemu ya kuappreciate namna ambavyo amekuwa akimsaidia, lakini pia kikubwa zaidi namna ambavyo alimsaidia kwenye maisha ya kimziki, kwenye maisha yake kiujumla zaidi. Kwa mfano, kuna baadhi ya verse ambayo inasema kwamba pisi kwa aliyenileta mjini, Mondi wa Tandale, acha mziki utaware, acha mziki utaware na majungu apige chini. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Harmonize amekuwa akiappreciate zaidi namna ambavyo Diamond Platnumz alimfanyia kwenye maisha yake, lakini pia tunafahamu fika isingekuwa maybe Diamond Platnumz, huenda level ya mziki wa Harmonize isingekuwa vile ambavyo sasa hivi tunaona namna ambavyo amekuwa akitesa sana kwenye media, namna ambavyo mara nyingi amekuwa akisikika kwenye vyombo vingine nje ya media, lakini pia namna ambavyo mioyo ya watu imefunguka kwa ajili ya kupokea mziki mzuri ambao amekuwa akiutengeneza. Hata hivyo pia nimejaribu kuangalia mapokezi namna ambavyo yamejitokeza kwenye huu wimbo, nikagundua kwamba mapokezi yamekuwa ni ya hali ya juu zaidi tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wanategemea. Kwa mfano hapa nikiangalia zikiwa ni dakika chache tu ambazo zimepita, ana views wapatao zaidi ya 77,000. Hapa haraka haraka nikisema nasoma idadi kamili kwa kutumia hii namba, wameandika ana views wapatao 47,080 ambao wamefanikiwa kuangalia huu wimbo ndani ya dakika chache, yani chini ya dakika 60 ambazo zimepita. Lakini pia amepata likes zipatazo 4,400 na kitu. Ni vile kwa upande wa likes kwenye akaunti mama zaidi ya Harmonize hii ya YouTube hawezi kuandika namba halisi, bali huwa anaandika kwenye mfumo wa K iwapo kama utakuwa umeshapita level ya watu wapatao 1,000. Na hapa inachoonyesha ni kwamba ana likes zipatazo 4,400, yani 4.4K, ambapo sasa hapo unaweza kukuta wanafika mpaka labda 4,499, 4,480 na kitu. So ni idadi kamili ya watu ambao wameweza kupenda kila ambacho ameweza kukipenda. Lakini ni vile tunatambua pia kwamba palipo na watu wengi hawezi ukapendwa na kila mmoja ambaye atakuwa anaangalia ama kufuatilia kila ambacho amekuwa kikifanya. So kuna watu wapatao kama 230 pia ambao wamechukizwa na kila ambacho Harmonize amekifanya, yani hawajapenda kabisa kila ambacho amekitengeneza. Na kwenye upande wa comment, watu ambao wameweza kupendezwa na kila ambacho Harmonize amekiimba kwenye huu wimbo, unaambiwa kuna comment zaidi ya 1482 ambao wameweza kukuja hapa na kucomment kwa kila ambacho Harmonize ameweza kukiimba. Hata hivyo pia kwenye mapokezi yote haya ya watu ambao wamekuja hapa, najaribu kuangalia hapa, karibia kila mmoja ambaye amekuja hapa, I say karibia kila mmoja ana appreciate kila ambacho amekiandika. Na nikisema nasoma hizi comment haraka haraka nitagundua kwamba, ama hata wewe pia ambaye umeweza kupata time ya kuweza kusikia hapa, unaweza kugundua kwamba ni watu zaidi ya 90% ambao wamependa kila ambacho Harmonize ameweza kukiandika. Labda Nikusomee baadhi ya watu wachache ambao wameweza kuachia comment zao kwenye hii sehemu ya comment section kwenye upande wa hii YouTube channel ya Harmonize. Kwa mfano, Mohamed Ali anakuambia wanaosoma comment mwachage hiyo tabia, na wale ambao mnaomba likes basi huwa mnanifanyiaga nini? Yani anajaribu kuomba watu wengine pia waweze kuenjoy kila ambacho amekifanya. Merini anakuambia best part of the song is peace kwa waliomleta, yani peace kwa walonileta mjini, Mondi wa Tandale, maneno majungu tupa chini, mziki utawale, lesoni ama lesoni ama lesoni, never forget where you came from. Yani hapa kwa upande wake yeye anasema kwamba mstari pekee ambao ameupenda kwa upande wake ni huu ambao anasema kwamba peace kwa walionileta mjini, yani Mondi wa Tandale, maneno majungu tupa kule, and lesson, yani jambo la kujifunza kwenye hili hapa ni kuweza kuappreciate mahali ambapo umetoka. Jambo lingine kubwa zaidi ambalo nimekutana nalo kwenye hizi comment ambazo watu wamekuja kuappreciate kile ambacho kimefanyika hapa ni kile ambacho yeye kwa namna yake ameweza kuona kwamba ni cha muhimu zaidi. Amesema kwamba mimi binafsi nimependezwa na kile ambacho kimefanywa na Harmonize kwa sababu still bado amekuwa ni moja kati ya watu ambao wana appreciate namna ambavyo mchango wake mkubwa, yani mchango wa watu ambao wamemappreciate zaidi unaendelea kufanya kazi kwenye maisha yake. So unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo Harmonize amekuwa akijali sana the big boss, lakini pia amekuwa akiappreciate namna ambavyo baadhi ya watu wamekuwa na mchango mkubwa kwenye maisha yao, especially Diamond Platnumz na watu wengine pia ambao wanamzunguka, kwa sababu humu ndani pia bila kusahau ni kwamba amewataja watu wote wa management ya Konde Gang, kuanzia jeshi ni jeshi, amini jembe ni jembe, lakini pia akitumia hilo neno pia la jeshi, bila kumsahau pia meneja wake wa kike na bila kumsahau pia Chopa the Best, mmoja kati ya watu ambao ametoka nao mbali sana kipindi ambacho Harmonize alikuwa bado hajatoka. So unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo amekuwa ni mtu wa kuappreciate watu ambao amekuwa akimzunguka kwenye maisha yake. Wimbo una dakika 3 na sekunde 16 na huu utakuwa ndo wimbo wake mrefu tokea ametoka WCB, kwa sababu nyimbo zingine ambazo amekuwa akizitengeneza zimekuwa ni fupi kuliko maelezo. Na kama nakumbuka pia wimbo ambao umetoka, amini wimbo ambao umeweza kupita ulikuwa ni wimbo mfupi sana, ulikuwa na dakika kama 2 hivi, audio ya Uno, lakini pia video ya Uno still bado ilikuwa na kama dakika zipatazo pia 2 na sekunde kadhaa. So ni moja kati ya nyimbo ambazo Harmonize, nikisema nafanya comparison, huu utakuwa ndo wimbo wake wa kwanza mrefu zaidi kuliko nyimbo zote ambazo ameshawahi kuzifanya tokea kipindi amejitoa kwenye recording label ya WCB. E bwana, hivi ndivyo ambavyo hali halisi inaendelea, na sasa hivi jambo lingine la msingi zaidi ambayo inabidi ulifahamu ni kwamba Harmonize huenda sababu kubwa zaidi ambayo imemforce atoe huu wimbo ni kutokana na kile tunachokiita pressure, pamoja pia na hali ambayo anaipitia right now ya kuweza kufungiwa ama kuweza kuondoa wimbo wake wa Uno ambao ndio wimbo tunaofahamu kama the best song right now kabla ya huu wimbo, na pia tunaweza tukaendelea kuiita pia the best song kwa sababu huu wimbo still bado hatujausikiliza kwa kirefu kiasi kwamba hatuwezi kuujaji kwenye ule upana wake. So ni moja kati ya nyimbo ambazo zimetoka kipindi ambapo yuko under pressure, yani yuko pressurized na tatizo ambalo limejitokeza kutokea nchini Kenya. Lakini pia kama hujapata airtime ya kuweza kusikia hilo tatizo namna gani ambavyo limemkumba, unaweza kuangalia video ambayo iko hapa chini, I mean hapa hapa chini kwenye video hii za HBTV, unaweza kukutana na kile ambacho tayari tumeshafafanua ni namna gani ambavyo tatizo limejitokeza. Lakini pia kwa kutumia discussion ambayo tumeshaifanya hapa, tumejaribu kuongelea kile ambacho manager pia wa Harmonize ameshakiongelea juu ya tatizo zima ambavyo lilikuwa limejitokeza. Zaidi ya hapo, mimi naomba nikukaribishe ukaendelee kuangalia kile ambacho Harmonize amekifanya na ukasikilize pia kile ambacho Harmonize ameshakitoa kwenye huu wimbo wa kushoto kulia ambao uko under production ya Bonga, ambaye huyu ndo kijana wake tu ambaye amekuwa akimtumia kwenye masuala ya production right now.